Ndugu zangu katika imani, khutba ya leo ni kinyume cha khutba iliyopita. Sheikh wetu Allah muhifadhi ameanza khutba yake kama ifuatavyo. Sheikh anasema, ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba hakika watoto ni zawadi kutoka Allah tabaraka wa taala. Watoto ni zawadi tumepewa na Allah tabaraka wa taala, lakini ni kitulizo cha macho yetu kama wazazi. Mtoto wako ni kitulizo cha macho yako. Mtoto wako ni zawadi kutoka Allah tabaraka wa taala. Lakini pia watoto wetu ni mapambo ya dunia kwetu sisi. Allah ametuwekea mapambo haya. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, hakika mali na watoto, almalu walbanun zinatul hayati dunia, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Mapambo kwa kina nani? Kwa wazazi, kwa wale wenye kuwamiliki. Kwa hivyo tambua kwamba watoto wako ni mapambo yako, watoto wako ni zawadi kutoka Allah tabaraka wa taala, watoto wako ni kitulizo cha macho yako. Lakini akhera Allah tabaraka wa taala amejalia watoto hawa ni wenye kutuombea, tunafaidika na dua zao na tutainuliwa daraja na Allah tabaraka wa taala kupitia watoto wetu, ikiwa hao watoto walikuwa wema duniani. Ndipo ilipothibiti katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba akifa mwanadamu, mtu akifa, mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Katika yale matatu ni mtoto mwema uliyemwandaa katika hapa duniani. Ulimwandaa tangu duniani kwamba ni mtoto mwema mwenye kukuombea dua wewe. Kwa hiyo wewe unafaidika akhera na dua ya mtoto wako, utapanda daraja kutokana na dua za mtoto wako. Kwa hivyo akhera hali ya watoto iko hivyo kwa wazazi wao. Unafaidika mzazi kwa kuombea dua na kijana wako. Na siku ya kiyama kadhalika Allah atawainua wazazi daraja, zimekuja nafsi mbalimbali kupitia watoto wao, maadamu wao waliwaandaa watoto wema wakawaacha warithi wema huko nyuma. Na Zakaria, Nabiiullah Zakaria alayhi salatu wassalam, yeye baada ya kufika utu uzima anaomba dua kwa Allah tabaraka wa taala. Hakuomba mali, hakuomba chochote isipokuwa alimuomba Allah tabaraka wa taala amjalie mtoto mwema atakayemrithi baada yake, awe ni mwenye kumwombea dua. Na Allah tabaraka wa taala kwa dua ya Zakaria akamruzuku mtoto mwema atakayemrithi baada yake na baada ya kina Yaqub ambaye anaitwa Yahya. Aliruzukiwa mtoto Yahya baada ya dua yake kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema watoto wetu, ndugu zangu, tutambue kwamba ni matunda ya nyoyo zetu. Watoto wetu ni matunda ya nyoyo zetu na ni zawadi, ni hadia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na mapambo kama tulivyosema huko nyuma. Hivyo sasa ni wajibu kwa wazazi wetu na ni wajibu kwa wale wazazi kwa watoto wao kuwalea hao watoto vizuri na kuwaombea dua watoto wao katika makuzi yao. Haki za watoto kwa baba zao zinagawanyika sehemu zifuatazo. Ziko haki ambazo kabla ya watoto hawajazaliwa na hata kabla hujanuia kwenda kuoa, itakiwa kuna haki ambazo huyo mtoto atakayekuja kujaliwa kumpata tayari ushaziandaa. Uanze kuziandaa kama baba au mama. Ndugu zangu katika imani, Sheikh anasema kuna haki ambazo ziko kwa wazazi juu ya watoto wao kabla ya kuzaliwa. Ni haki gani? Tusikilize vizuri. Ewe mama yangu, ewe dada yangu, ewe kaka yangu, ewe baba yangu, sikiliza haki ambazo zinakuja sasa zinakuelekezea wewe, kwa sababu wewe ni baba na wewe ni mama.
Kiujumla wake, wewe ni mzazi, utakuwa na watoto. Sikiliza hizi haki. Haki ya kwanza ni kumchagua kama ni mwanaume, kumchagua mama wa watoto wako ambaye ni mwema. Uchague mama wa watoto wako awe ni mwema, uangalie ni yupi ambaye afaa kuwa mama ya watoto wako. Hii ni haki ya kwanza. Lazima umchagulie mtoto wako mama ambaye ni sahihi, mama ambaye ni mwema. Kadhalika upande wa mwanamama, upande wa mwanadada, lazima awe tayari kumchagulia mtoto wake baba ambaye ni bora, baba ambaye ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, asema ya kwamba akija kuchumbia kijana kwenu nyinyi, akija kwenu nyinyi akapisha hodi akachumbia kijana, ataka kuchumbia binti yenu, mkawa mmeridhika na tabia yake na dini yake, basi muozesheni huyo kijana, mpeni binti yenu. Tayari kijana amekuja, mmemridhia dini yake na tabia yake. Kama hamjafanya hivyo, kama hamjamuozesha, mkaangalia vitu vingine, mkaachana na yale ambayo Mtume ametuelekeza, dini na tabia, hamjaitaka, lakini mwataka vitu vingine ambavyo havijatajwa katika hadithi, katika mambo ya dunia, basi nyewe mtakuwa mnamchagulia binti yenu mume ambaye si sahihi na baba wa watoto wake si sahihi. Mtume anasema kama hamjafanya hivyo, basi mnataka nyinyi ufisadi uenee katika ardhi. Ufisadi utaenea katika ardhi. Msipowaozesha mabinti zenu, vijana wenu, nini kitakachotokea baada ya hapo kama si uchafu kuenea katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala? Hiyo ni haki ya kwanza, ndugu zangu katika imani. Lakini ni haki ya wazazi kwa watoto wao kuhakikisha wanakuwa tangu yuko tumboni anapata yale maisha ya kukua, zile stage kama mtoto. Na mwanamama naye pia ahakikishe ni haki ile alee mtoto tumboni. Angalia katika aya ambayo Sheikh ameileta ndani ya Qur'an, wanawake walikuja kula bai'a kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaambiwa kama wanakupa bai'a, wanakupa kiapo cha utiifu hao, basi waape kwamba hawatomshirikisha Allah tabaraka wa taala, hawatozini na hawatoficha wala hawatotoa vile ambavyo viko katika matumbo yao. Na Sheikh anasema hii ni isqat, yani kutoa janin, kiumbe ambacho kiko tumboni. Kuna wanawake wengi wako na tabia hizo mtaani, akihisi kwamba amepata mimba anatoa ile mimba bila mume kujua. Hii haifai. Sheikh anasema si haki hii, hapo utakuwa na dhulumu mwanao, unamdhulumu mtoto wako. Haki ni kukilea kile kiumbe ambacho kimekuja tumboni, ndo haki yake. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi nimeangukia katika zinaa, nitoharishe. Mtume akamwambia, nenda kwanza wewe. Ya Rasulullah, mimi niko na mimba hapo unaponiona, nitoharishe, nina mimba ishashika tayari. Mtume akamwambia nenda. Kesho yake akarudi, ya Rasulullah, sijui kama utanirudisha kama ulivyonirudisha jana. Mtume akamwambia nenda mpaka utakapojifungua. Maana yake nini? Kalee kile kiumbe ambacho kiko tumboni. Akaenda akajifungua, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimejifungua mtoto huyo hapa. Mtume akamwambia rudi, nenda kamnyonyeshe mpaka amalize kunyonya. Akaenda akarudi. Sheikh anasema alifanya hivyo kwa sababu gani? Alijua kwamba yule mwanamke yuko na watu ambao wako ambao wanastahili kuwalea chini yake pia, sio yeye mtoto yule peke yake, wako ambao wanasimamia wengi katika malezi. Kwa hiyo Mtume alifanya vile kama mafundisho kwetu sisi. Kwa hivyo ni haki ya baba kumlea mtoto wake akiwa tumboni mpaka anazaliwa, ni haki ya mama kumlea mtoto wake kuanzia tumboni mpaka anamzaa mpaka kumnyonyesha, ni haki yake. Na Sheikh anasema ni vyema mwanamke ambaye yuko na mimba akaketi katika nyumba ya mume wake, akapata malezi katika nyumba ya mume wake. Na aya imekuja Na wanawake ambao wako na mimba, hata kama wameachika, basi wakae katika majumba yao mpaka waweze kujifungua na eda yao itakuwa imekwisha. Wakae katika majumba yao. Na wewe ukiwa unamhudumia, ukiwa unatoa matumizi, unalea mtoto. Imekuja katika hadithi ambayo ya Mama Aisha radhiallahu anha wa arda, asema ya kwamba jaribuni kuchagulia watoto wenu sehemu ambayo ni munasib, mama ambao ni munasib, baba ambao ni munasib, ambao wanaendana maana yake. Kwa sababu gani? Damu ni nzito kuliko maji jamani. Hii Kiswahili cha kisasa ili muelewe vizuri. Damu ni nzito kuliko maji. Chagua sehemu ya kuweka damu yako wapi, kupandikiza mbegu yako wapi. Mshipa ule wa nasaba ni mzito sana. Kwa nini upoteze nasaba yako? Alikuja bwana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Yeye amejaliwa mtoto, ameruzukiwa mtoto, lakini mtoto amekuja rangi tofauti na yeye, baba na mama tofauti na mtoto. Akashtuka sana, hapa vipi bwana? Kama nyie wabongo mngesema sasa hapa nimeibiwa au vipi? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtakia. Jambo lile limekuwa zito kwake yeye, haamini. Mtoto ametoka mweusi, sisi wenyewe hatusio weusi, imekuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe una ngamia? Akasema ndio ninao ngamia. Je, katika hao ngamia kuna ngamia ambao wamezaliwa rangi tofauti na baba zao na mama zao? Akasema ndio, kuna ngamia wapo ambao wanaenda kwenye weusi weusi, sio rangi ya mama zao wala baba yao. Tai, Mtume akamuuliza yule bwana, huyu katoa wapi hii rangi? Mbona katoka tofauti na ngamia ambao katika zizi lako? Akasema yawezekana nasaba ya huko nyuma katika babu zake ngamia hao walotangulia, nasaba ya hizi ngamia kulikuwa na ngamia alikuwa na rangi kama huyu, ndio maana katoka kurithi huko huko nyuma. Mtume akamwambia kadhalika mtoto wako naye amerithi huko nyuma kwa mababu zake. Kwa hivyo mshipa huu, damu hii, kwa wale watu ambao ni wataalamu wa kuangalia nasaba za watu au damu za watu, ukiangalia ngozi hii unajua hii ya ukoo kina fulani, hii inaitwa irq, mshipa ule. Kwa hivyo angalieni sehemu sahihi ya kupeleka nasaba zenu. Lakini Sheikh anasema haki ya wazazi kwa watoto wao baada sasa wameshazaliwa, tumesema ni kuwalea, kuwalea watoto hakikisha wanakuwa, lakini kuna malezi yanatofautiana. Ndugu zangu katika imani, mtoto anapozaliwa tu, ili uonyeshe kwamba kweli wewe ni mzazi na kweli wewe uko katika malezi ya yule mtoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu kwa ujumla ukatuamrisha kwamba wewe umshukuru Allah tabaraka wa taala kama mzazi. Ndipo ikaja swala zima la hakika. Imekuja katika hadithi ya kwamba kila mtoto anayezaliwa ni maruhun, ni yuko rehani kwa hakika yake mpaka achinjiwe siku ya saba. Anachinjiwa siku ya saba. Hii inaonyesha mzazi unashukuru kupata mtoto. Lakini katika haki nyingine, mtoto wako amezaliwa sasa, umempokea, mnafurahi, si hakika tu. Siku hii ya saba umchagulie jina zuri, umchagulie jina zuri, umnyoe nywele zake. Sheikh anasema na pia ni yapendeza au yasuniwa kwamba aadhiniwe kwa upande wa kulia na kwa sauti ambayo ni hafifu, na ilete iqama katika sikio lake la upande wa kushoto. Japo katika riwaya kuna mtu ambaye Sheikh amemtaja kidogo ako na dosari. Tayib, Sheikh anasema kumchagulia mtoto wako jina zuri ni katika haki, kwa sababu siku ya Kiyama watu wataitwa kwa majina yao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda majina yaliyokuwa mazuri na akichukia majina yaliyokuwa mabaya. Imekuja katika hadithi, Zainab alikuwa akiitwa kabla ya hapo Barra, Mtume akambadilisha akaitwa Zainab radhiallahu anha wa arda. Kwa hivyo hizo ni haki ambazo natakiwa tuwachagulie watoto wetu majina mazuri ili siku ya Kiyama waitwe kupitia majina yao. Sheikh anasema kuna hadithi imekuja kwamba siku ya Kiyama watu wataitwa kwa majina ya mama zao. Sheikh anasema hadithi hii ni dhaif, Na haina asili kabisa, ni maudhu ya kiwandani hii, haina asili. Kwa hivyo maana mama lazima uhakikishe mtoto wako wakati tayari shazaliwa umnyonyeshe. Ni bora, Sheikh anasema mama akamnyonyesha mtoto wake kuliko kwenda kunyonyeshwa na mtu mwingine, kwani maziwa ya asili yale ya mama yake yana virutubisho vikubwa sana, yana faida kubwa kwa mtoto kuliko kupata maziwa ya ng'ombe, maziwa ya kopo, maziwa ya nini. Kutumia vitu vingine, Sheikh anasema si sahihi sana. Kama mama yake yupo amnyonyeshe mtoto wake, ni haki hii kwa mtoto. Lakini arifqu warahma, Sheikh ametaja upole na kuwapenda na huruma. Lazima tuwe na huruma na upendo kwa watoto wetu, tuwapende watoto wetu, tuwe na huruma nao. Lakini pia Sheikh anasema uadilifu, al-adlu, uadilifu baina ya watoto wetu, lazima tufanye uadilifu. Imekuja katika hadithi Bashir ibn Nu'man alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda na mtoto wake Nu'man ibn Bashir, anataka kumgawia kitu, kumpa zawadi kitu katika mali yake. Kufika pale mke wake hakuridhika, mama yake Nu'man hakuridhika, mpaka tuende kwa Mtume. Kwenda kwa Mtume asema, je, watoto wote umewagaia kama unavyotaka kumgaia Nu'man? Asema hapana. Mtume akamwambia hapana, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Kwa hiyo kama unagawa kitu, gawa kwa watoto wako wote sawa sawa. Lakini Sheikh anasema katika haki zingine ni kuwalea watoto wetu katika tauhid, tarbiyatuhum ala tauhid, kuwalea katika tauhid. Imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia, akimfundisha mtoto mdogo, akimwambia ya ghulam, ewe mtoto, samillah, wakati wa kula kwanza mtaje Allah, wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na kula chakula kinachokuelekea. Usianze kudokodokoa huko sahani nzima mkono wako unatembea peke yake. Anamfundisha mtoto jinsi ana makuzi ya Kiislamu, lakini pia katika makuzi ya kitauhid ya kumtambua Allah tabaraka wa taala kwamba peke yake ndo kila kitu, yatakana tumtegemee. Mtume anamfundisha sahaba huyu kijana mdogo, anamwambia idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah peke yake. Ukiwa na haja ya kuomba muombe Allah, ewe kijana, na ukitaka msaada mtake msaada Allah tabaraka wa taala peke yake. Kwa hiyo huku ni kumlea mtoto katika nini? Katika tauhid. Lakini pia katika haki zingine Sheikh anasema sio aibu kumfundisha mtoto wako nasaba. Kumfundisha mtoto wako nini? Nasaba yake aijue. Leo kuna watoto hapa ukiwauliza, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Juma Athman. Juma Athman nani? Basi ndo hapo najua tu hivyo. Hajui hata babu yake wa kwanza. Acha watatu, babu yake wa kwanza hamjui. Tuwafundishe watoto wetu nasaba zao ili waweze kujijua. Sheikh anasema sio kujifaharisha. Kujua nasaba sio kwa ajili ya kujifaharisha, ni kwa ajili ya kumsaidia aijue nasaba yake. Kwa hivyo hizi ni haki ambazo zipo kwa wazazi kwa watoto wao. Lazima tuzichunge hizi haki na tuzifanyie kazi. Si kusikiliza tu khutba ya Sheikh leo ilikuwa nzuri, ilikuwa kadha. Lengo ni sisi tunafundishwa au tunafikishiwa mafundisho ya Mtume Muhammad na Uislamu kwa ujumla ili tuweze kuyafanyia kazi. Kwa hivyo huko mtaani tuyafanyie kazi haya mafundisho ambayo tunapewa na mashehe zetu na maulama wetu. Tumombe Allah tabaraka wa taala amhifadhi shekhe wetu na ampe siha njema, ili tuzidi kufaidika naye, ili tuzidi kuelimika naye, ili tuzidi kufahamu zaidi katika mambo mengi katika hii dini yetu. Jazakumullahu khair wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.